Let's go back to our top story now. And the driver of a bus involved in a fatal accident at Karai, Naivasha, may have been too exhausted to control the vehicle. The crash along the Nairobi-Nakuru highway on Sunday night left 9 people dead and 55 others injured after Nyahururu-bound 14-seater matatu collided head-on with a Greenline bus. As Marianne Nyambura now reports, more than 20 Kenyans have died in road accidents just 5 days into the new year.
At the Naivasha Sub-County Hospital, patients who were admitted with serious injuries hours after a road accident at Karai along the Nakuru-Nairobi highway are undergoing treatment. The bus they were traveling in collided head-on with a Nyahururu-bound 14-seater matatu belonging to Nanyuki Cabs Shuttle. 9 people died. Some say the Green Line bus driver was tired and that conductors tried to keep him engaged after boarding in Lwakhakha, Kakamega County.
So tumekuja, but wakati tumefika Nakuru, driver alianza kuzidiwa na usingizi tuseme, na uchovu, kwa sababu wakati amefika Lwakhakha, wakati ametoka Nairobi amefika Lwakhakha kama amegeuka anarudi Nairobi tena, na hakuwa na msaidizi, so amekuwa mwenyewe, na hiyo gari imekuwa inakuja mwendo wa kasi sana. So wakati amefika Nakuru, hizi mataa za gari zingine zikaanza kumlemea, so anafika mahali ana slow.
Doreen McKenna and her child, who suffered a broken leg, are among the patients hospitalized in Naivasha.
Nilijipata chini, huyu mtoto alikuwa chini ya watu wote wenye walikuwa huko juu. Sasa mimi kuanza kujiokoa, kuangalia wengine wako sawa, kuinuka huku, huyu alikuwa chini kabisa ya wengine. Nikaishi uchungu sana juu sasa huyu mtoto kitambo arudi akuwe kama kawaida itakuwa ni shida.
Doreen, a mother of 3, was traveling from Western, connecting to Nairobi and onward to Meru. She was rushing home to prepare her children for school this week. She says the journey from Lwakhakha in Kakamega to Nairobi was bumpy.
Gari hata ilikuwa na uchafu, hata ilikuwa imefagiliwa uchafu ilitoka Nairobi juu. Mimi bila nilikuwa tuliingia hiyo gari ilipita na ikarudi, tukaingia gari, nikajiuliza kwani gari yenye imepita hapa sasa ndio tumewekwa ndani. Tukakuja na tikiti tulikata 3,200, hatujaikata pesa kama hiyo tena. Sasa nimejipata hapa hata mimi sijielewi nifanye nini.
At the male wards, Peter Ngugi, who suffered a leg fracture, is among survivors who had boarded the Nyahururu-bound matatu. He was traveling from Mombasa to Nyahururu to attend a relative's burial.
Dereva wetu alikuwa akimbii, alikuwa anaenda na speed ya 60. Sababu nilikuwa naangalia kwa simu, sababu mimi ni mgeni hii barabara. Sasa nilikuwa nakuja nikiangalia kwa simu mahali tuko na speed yenye tunaenda. Lakini baada ya muda ndio tulisikia tu dereva wetu amekanyaga brake emergency. Kanyaga emergency, hapo hapo ndio tukasikia sasa tumegongana na gari.
55 patients were treated at the facility, 43 adults and 13 children under the age of 5.
Most of them had minor injuries. They were treated and discharged. And so far, this time we have 2 in theater who are being done debridement, and we have 2 remaining here in casualty.
Roads Cabinet Secretary Davis Chirchir, among government officials, asking motorists to exercise caution and due care.
For parents, help us as we enforce the safety requirements on our roads by ensuring that we do board vehicles which are properly licensed vehicles, which are not overloading.
I am advising a motorist to plan their travel on time so that they are not moving on an hurry.
5 days into the year, more than 20 people have died in road crashes across the country, with scores injured. On January 1st, several passengers were injured after a Janan bus lost control at Taita Village along the Nairobi-Mombasa highway. On January 2nd, 8 people died at Katumani along the Nairobi-Mombasa highway when a 14-seater matatu collided head-on with a bus. On 3rd of January, 6 people died at Kikopey along the Nairobi-Nakuru highway when a truck rammed a 14-seater matatu. On January 4th, 9 people died at Karai along the Nakuru-Nairobi highway when a bus collided head-on with a 14